Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipata kuonyeshwa usiku, akasema usiku wa jana nimeonyeshwa mtu wa ajabu, nimeonyeshwa mtu mmoja anaogelea katika mto ambao ni wa damu tupu, anapiga mbizi, anazama na kuibuka, kisha kila akijaribu kutoka kwenda nje ya maji yale, kuna mtu kamsimamia kando kando, anamrushia jiwe kubwa mdomoni, naye anafungua mdomo kama mamba na kumeza ile jiwe. Kisha akishameza anarudi tena, anazunguka na kuogelea na kupiga mbizi ndani ya mto wa damu. Ni vivyo hivyo huyu mtu anavyoishi. Mtume Muhammad akastuka, akauliza, nini kama hii ya ndoto? Huyu ni nani anayeogelea ndani ya mto wa damu, kisha akijaribu kutoka kuna mtu kamsimamia, anamzuia asitoke na anamtupia mdomoni zinga la jiwe naye analimeza. Jibril alayhi salam akamwambia mtume wetu, huyu ni mlaji wa riba duniani na hii ni moja ya adhabu yake siku ya Kiyama. Na si hilo tu, katika Suratul Baqara Allah anawaambia watu wa riba, fa in lam tantahu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulih, musipokoma, musipoachana na mambo ya riba, jueni ya kuwa mmetangaza vita na Allah na mtume wake. Abdullah ibn Abbas anasema ataambiwa mlaji wa riba siku ya Kiyama, kamata msilaha yako, kamata mkuki wako, leo pana vita. Atasema ndani ya ardhi ya Kiyama vita ya nini? Ataambiwa leo pana vita baina yako na Mola wako. Waislamu, mmepata picha namna gani riba ilivyo mbaya na ilivyo nzito. Lakini mtume wetu Muhammad anatuambia kuna dhambi ni nzito kuliko riba. Twende mimi na wewe katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Abu Daud kwa nambari 4233, lakini pia ameisahihisha al-Imamu al-Albani katika Sahihu al-Jami' kwa nambari 3537, hadithi ya Al-Bara'u ibn Azib. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia arriba 72 baba, riba jamani ina milango 72. Adnaha, mlango mdogo kabisa. Na katika riwaya nyingine aisaruha, ile dhambi ndogo katika madhambi ya riba ambayo yanagawanyika sehemu 72, an yankiha rajulu umma, dhambi ndogo katika dhambi za riba ni sawa na mtu kumwingilia mama yake mzazi. Masahaba wakastuka wakasema, ya Rasulullah, hii ndo udogo wa riba. Yani mtu akijihusisha na riba, ikiwa atapata dhambi ndogo, basi atahesabiwa sawa na aliyemwingilia mama yake mzazi. Hebu niambieni, ile dhambi kubwa kabisa katika riba ukubwa wake ukoje, ikiwa udogo wake sawa na kumwingilia mama mzazi? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba, ikiwa hilo linawastaajabisha, ikiwa hilo linawashangaza ya kuwa udogo wa dhambi ya riba ni sawa na kumwingilia mama yako mzazi, Mtume akawaambia, wa inna arba riba, nikwambieni dhambi ambayo ni nzito mno kuliko riba na milango yake yote 72, istitalatu rajuli fi irdi akhihi. La ilaha illa Allah. Mtume anawaambia, ikiwa mmeshangazwa na ubaya wa riba ya kwamba udogo wake tu ni sawa na kumwingilia mama mzazi, sasa nikuambieni juu ya dhambi iliyo nzito kuliko riba yote na milango yake yote.
Ni mtu kuchafua heshima ya Muislamu mwenzake. La ilaha illa Allah. Kuchafua heshima ya Muislamu, kumpaka matope ndugu yako, kutaka kumporomosha ndugu yako, kutaka kumtia doa ndugu yako, kutaka kumtia dosari ndugu yako, kumharibia ndugu yako sum'a yake na heshima yake aliyonayo mbele ya jamii. Mtume Muhammad anakwambia hilo ni kubwa kuliko riba na milango yake yote.